Ametaja ya kwamba kuna watu ambao walifurushwa manyumbani na wengine wanatupika. Kuna shida kwa sababu wanakosa hata na mahali pa kulala, magonjwa ndio hiyo inaendelea kuwaingilia. Tunaomba serikali wakapate kuingilia kati na kusaidia, wapeleke matawa, wapeleke chakula, wapeleke hata na mavazi na wasaidie hata na wale ambao wazazi wao wamefurushwa. Kuna watoto ambao wanasoma katika mashule mbalimbali, wakapate kuangalia mambo ya karo ili watoto wasiwe wakisumbuliwa mashuleni na nyumbani hakuna amani. Tunaomba ya kwamba serikali wakizingatia mambo haya, nchi yetu kwa hakika itarealize maendeleo. Tunaunga mkono kama jamii ya kanisa ya kwamba tunahitaji amani. Tunahitaji amani katika eneo letu la Baringo, kwa sababu bila amani maendeleo zetu mbalimbali itaenda nyuma. Tutakosa watoto wa kusoma kwa shule, tutakosa chakula kwa sababu watu watakosa kuingia mashamba zao kulima, na hata mambo ya mifuko haitakuwa na soko kwa sababu ya ukosefu wa amani. Ombi letu kama kanisa ni kwamba jamii zote za Baringo wakapate kushirikiana kama wandugu na wadada, na wakapate kukemea uchangili katika jamii yetu, kwa sababu kila changili ni memba ya familia, ni mtoto wa mtu kutoka katika jamii zetu zote hapa Baringo. Na tungependa tuombe wazazi kutoka kila eneo katika eneo letu la Baringo, tuongeleshe watoto wetu, kwa sababu tunapoteza vijana kupitia kwa mambo ya banditry, tunapoteza pia mali na shida inatuingilia kama jamii. Kunao njia moja ambayo tunaona watu wakiitikia neno la Mungu, na ya pili serikali wakipeleka maendeleo katika sehemu mbalimbali katika area hii, kwa hakika mambo itabadilika. Tungeomba mashule ijengwe sehemu za mipaka. Ya pili tunaomba makanisa wapeleke injili ili mioyo ya watu ikipona, hata na nchi itapona. Nikimalizia, serikali wafungue nchi. Nchi ikiishi katika giza, hakuna barabara, hakuna mashule, wahalifu wataongezeka. Lakini mabarabara ikitengenezwa katika sehemu mbalimbali hapa Baringo area yetu.
Kwa hivyo tumekutana pia ili tuweze kuuliza serikali wetu ya kwamba waweze kuhusika na mambo hayo ya mzozo ambayo imekuwa katika Baringo County kwa miaka nyingi. Watu wametoroka makwao, wamama wamekuwa wajane, watoto wetu wamekuwa yatima, watu wamekuwa na umaskini mingi na shida mbalimbali ambayo imekuwa katika Baringo yetu County kwa ajili ya mambo kama haya ya mapigano ambayo ya vijana wetu ambao hawatulii na wanatusumbua, na tunauliza serikali yetu waweze kuingilia kati mambo hayo, kwa sababu wana uwezo, serikali wana uwezo ya kuweza kutatua mambo hayo wakitumia askari zetu ili watu waweze kukaa kwa amani. Na hasa kwa wakati huu ambao sasa tunapozungumza sasa, kuna watu wetu katika sehemu mbalimbali ambao wako katika makambi, wamefurushwa katika makwao, hawako kwao, wana shida aina mbalimbali, wana makambi ambao wamekaa katika makambi zao, ambao pia ningeweza kuuliza serikali kwa wakati huu kabla hawajarudisha hawa watu waweze kuwasaidia kwa mahali popote walipo, wakiwa katika makambi mbalimbali, wamekimbizwa, maana wana shida mbalimbali, wametoka tu makwao, hakuna nguo, hakuna chakula, na pia wanahitaji madawa katika area zote ambao wamekuwa, wanahitaji serikali kuwasaidia kwa njia ya dawa na njia ya chakula na kwa njia ya nguo, kwa sababu wametoka tu makwao hivyo. Kwa hivyo ninawauliza pia serikali yetu waweze kukabiliana na mambo haya, kwa sababu wako na uwezo. Jambo ambalo ningetaka wakabiliane nayo, hii mambo ya mzozo ya kufurushi watu si mambo tu ambao ni ya chini, lakini pia biashara iko ndani. Kuna biashara, kuna watu ambao wameingia ndani Ambao ni wafanyabiashara wanasukuma wa vijana wetu waende wapiga watu kule katika maarea zao na kuleta ng'ombe na mbuzi, na wakifikisha mahali hiyo ng'ombe na mbuzi inaingizwa katika malori na baadaye wanaelekeza Nairobi, inakuwa ni biashara. Kwa hivyo si mambo ya nyasi tu na maji na nini, lakini pia imeingia kuwa biashara, na serikali wako na uwezo ya kuweza kutatua mambo hayo na kumaliza biashara hiyo, na hata pia wako na maaskari ambao wanaweza kuleta amani ama kurudisha watu makwao. Hata ningeweza kusema nikuwa chairman, nikuwa bishop katika Baringo County, ya kwamba hawa watu ninauliza serikali kwa unyenyekevu, maana wako na hiyo uwezo, warudishe watu makwao. Kuna watu ambao wametoka kule Yatia, wametoka Kakir, wametoka Sipilo, hawako makwao, wana taabu nyingi sasa kwa wakati huu, na ninawauliza serikali wetu, nikipitia hata rais wetu wa nchi ambao najua kwamba anajali watu wake, aweze kutushughulikia hao watu warudi, kila mtu akae kwake, akae kwa amani na endelea katika shughuli zake za kila siku. Hiyo ninauliza kwa unyenyekevu na kwa heshima ya kwamba serikali yetu akifanya hivyo, basi watu wetu watakaa katika amani na kila mtu aweze kuendelea kwa biashara zake na kilimo chake, watoto wetu katika mashule. Ningetaka kuongeza kusema kwamba hata sasa ninapoongea hivi ya kwamba kuna mashule ambayo imefungwa kwa sababu ya hiyo mapigano ya watu kufurushwa katika makwao. Kuna makanisa imefungwa ambao sisi kama wachungaji sasa hatuwezi kuweza kwenda kuwaombea hawa watu, tunawatafuta kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ninauliza kwamba hiyo madhara imekuwa ni kubwa sana, na kwa kuamini serikali kwamba anaweza, basi watufanyie hivyo. Na hawa makaidi pamoja na hawa wafanya biashara ambao wanafanya biashara ya ng'ombe na mbuzi, serikali wako na mkono mrefu, wanaweza kuwapata, basi wachukue mkondo ya sheria, wakamata hawa watu ambao wanafanya hiyo biashara, wakamata hawa wahalifu, washtakiwe kulingana na sheria.
Okay. Naitwa George Lekumbe. Mimi mmoja wale ambao wako na changamoto ya ulemavu kwa upande wa macho, na ni sikitiko sana kwa sababu vile tunavyojua panapokuwa na mzozo ama mzozo wa aina yoyote ile, wale ambao wanaathirika ni wamama, wazee wakongwe, watoto na hata walemavu. Mimi nilikuwa mmoja wao. Hii mambo yote ilipofanyika, unakuta kwamba walemavu wanaumia sana. Walemavu, kuna mlemavu kama sasa mtu kama mimi, hakuna vile naweza kukimbia, sasa ile watu wanakimbia. Labda hata mahali nitakimbilia ni mahali ambapo hiyo risasi inatoka. Kwa hivyo tunaomba serikali sana kwa unyenyekevu. Hivi majuzi tu ndio mmoja wa walemavu aliuawa, yule ambaye haoni aliuawa wakati hivi karibuni. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama sasa tumefikia mpaka hata wanaua walemavu na serikali iko, na sisi tunajua kwamba serikali iko, hiyo ni kusema nini? Ni kuonyesha kwamba serikali, hao watu wameshinda serikali. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba amani iweze kuletwa kwa njia yote ile na watu waweze kurudi makwao. Sasa ile kuna wale ambao sasa tunasema kwamba ni integrated IDPs, watu ambao wanahostiwa na wengine na hali wanajua kwao. Ni masikitiko sana tukisikia kwamba mambo kama haya yanafanyika na tuko na serikali. Kwa hivyo tunaomba sana kwa unyenyekevu, serikali hamjashindwa. Mwenyewe mkitilia maanani hili jambo litasimama mara moja. Ni kitu gani ilifanyika Mount Elgon? Mambo kama haya yalifanyika wakati huo na serikali ilichukua hatua na ikasimama. Na hata saa hizi mnaweza fanya hivyo kwa sababu mko na resources na zote yale ambayo mnastahili kufanya mnaweza fanya. Kwa hivyo nawaomba sana kwa unyenyekevu. Sisi walemavu tumeumia. Kama ni sisi ndio mtatusikia ndio mfanye, tunaomba sana tufanye kwa sababu sisi sasa walemavu tumefika sasa kiwango cha ambapo tumeumia sana. Asanteni sana. Labda
Kwa niaba ya kina mama upande huu wa Baringo, kwa haya mambo yote ambayo tunasikia, kama vile mwenyekiti amesema, tumetajiwa mambo mengi na vita ambavyo vinaendelea upande huu. Kwa hawa watu wote, wamama na watoto wanaumia sana. Ukiangalia kama vita ambavyo vimekuwa hivi majuzi, jana na hata mwingine leo, pali pengine amani bado haijapatikana, unakuta kwamba wale ambao wanaumia ni kina mama. Mama atatoroka na yule mtoto akitafuta mahali atajificha. Labda mzee afuate ng'ombe ama afuate mbuzi ama afuate nini. Akiuawa huko kwa sababu ya kufuata mali yake, yule ambaye anabaki mjane ni huyo mama. Yule ambaye anabaki yatima ama anabakiwa na mzazi ambaye hatajiweza sana ni yule mtoto. Tunaomba ya kwamba serikali ikaweza kutusaidia kina mama.
Iweze kujua ya kwamba huyo mama akibaki hapo, mtoto atakosa kuendelea, atachungwa kwa njia ya chini sana. Na kama tutabaki kama mtoto amelelewa kwa njia ya chini sana, maendeleo ya kesho upande huu itakuwa vipi? I would wish tuangalie maisha ya kesho ya Baringo itakuwa namna gani. Lingine ni wakati vita hivi vyote vinaendelea, wanawake wajawazito pia wanaumia. Na wakiumia unapata ya kwamba hawatapata mahali pa kwenda kujifungua, ama unapata tu hasara inafanyika hapa na pale, na wenye wanaumia ni kina mama. Tafadhali tunaomba iweze kuangaliwa au kina mama waweze kusaidiwa. Haya, pia kwa chakula kwa watoto pia kina mama wanashughulika na chakula na nini. Ukiwapeleka kwenye hizi camps, hao ndio hawana manguo, hao ndio wanaumia na baridi na magonjwa na haya mambo yote. Tafadhalini tuangalieni kina mama. Na vijana, ninaomba wale ambao nyinyi ndio mnatumika kwa hizi kazi chafu. Wewe unapiga hujui unapiga mama yako. Wewe ambaye unafukuza huyo unafukuza ndugu yako. Na unajua ya kwamba huyo ndugu ambaye unampiga leo atakufaa kesho. Muangalie kama ndugu yako, na hivi vita viweze kutulia Baringo. Asanteni.